Ndenya khwanza khuintroduce buyakha gavana naliwo esie nangwa Peter Salasya. Na mimi gavana, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa kiongozi ambaye umekuwa mtulivu kabisa. Umekuwa kiongozi ambaye unataka kuleta viongozi wengine pamoja. Lakini najua kumekuwa na kelele ingine mingi hapa ndani ndani kabisa. Kelele hata mlikuwa last time tulikuwa na mkutano hapa na tukakuwa na mambo mengi sana, oh, wapi wapi na pale. Lakini ajenda yangu kubwa ilikuwa kwamba gavana tusaidie na hospitali ya level 4 hospital. Lakini wakati tukaenda tukakaa naye tukaelezana, nikamwambia nisaidie na level 4 hospital na gavana akakubali. Kwa hiyo gavana mahoba ni mjama baye wikola. Sisi hospitali ya level 4 inakuja pale Shianda. Atakuwa kuanzia ile mwezi wa Juni wataweka kwa hiyo mambo yao venye wanafanya, alafu mtaona mambo ikienda mbele. Na nilimrequest nikamwambia kwamba level 4 hospital hiyo ndio itakuwa his flagship project katika hii Mumias East constituency. Na kwa sababu nilikuwa na hii agenda, ni kwa sababu kuko pale na KMTC ambayo nimeweka pale 50 million ya ku make sure kwamba tuko na enough resources na structures ambazo zitafanya KMTC ya Shianda ikuwe one of the biggest KMTC in entire Western Kenya. Sasa na tena governor akakubali kutupatia pia walimu, yani wale madaktari ambao watasaidia kufunza pale, wale wanaitwa School of Nursing na wale wa Clinical Medicine. Ndio hiyo nikasema ya kwamba nasema lazima tu umako wirushira nado wirushira na bana bana wirushira na ndio mkati njama na bana kama asko beko ne. Sasa gavana amenipromise hivyo, anaenda kufanya hivyo. Alafu mmeona of recent ya kwamba mambo yetu ya mabarabara, kuna gavana pia ameanza kufungua mabarabara zetu kabisa. Tumeona ametusaidia kuleta ile daraja nyingine iko pale Esokone inakuwa na Isango, ina connect pale, imenisumbua sana. Ameleta pale hiyo daraja inaenda kujengwa pale. Nimeongea na waziri wake wa roads, daraja ile ilalia kule alia kule indoli kwa mushira mwichira kuti indoli okota kandi afuchire atsokhunderakho the box culvert kama ile yenye tunaanza kuweka pale Bubole. Sio ni kazi? Alafu umeona pia ameanza kuleta mabarabara, kufungua mabarabara hapa na pale. Lakini muhimu sana, sisi tukitaka maendeleo lazima tukue na environment ambayo inaweza fanya sisi tufanye pamoja, tukue na environment ambayo inaleta maendeleo. Ndio umeona hata nimeambia mama county, nikasema mama county, wewe unajua unafanya kazi mingi sana kwa hao mama na unazidi kufanyia kazi. Na wewe nikamwambia sasa mama county, nataka tukuje pamoja, mimi, wewe na governor, na tushikane na county iende mbele. Sasa ndio mmeona mama county yako hapa. Sasa nataka kuwashua leo ya kwamba governor atakuwa the best governor in the coming, governor atakuwa the best governor in the entire Kenya kwa upande wa performance, because he has enough, na ameshikana na tena na rais wa Kenya, wanataka kutengeneza ile mambo ya Bukhungu, wameshaleta pale 800 million, atakuja kuambia maneno sawa sawa. Sasa mimi nataka tuendelee kumwombea Mungu akaweze kumpatia nguvu, akupatia akili na maarifa ili akaweze kutuongoza vizuri. Na kuna propaganda mingi. Unajua ukitaka kupata watu wakora katika Kakamega County, kuja upande wa Lower Kakamega huko. Abantu bakuikota kwa sababu ni wakhola makhuwa bandu abo. Bekota kumia shuka paka bakwisha mia shuka. Petro kunyola mana nendula na mia shuka mana beru khayo. Bachachira bacha kwa musambe mikhonye anda ba derusiyo berushi. Lala saa hii wanataka kufanya ati Governor Fernandes Barasa akuwe another factory ya kwanza kumletea maneno hapa na pale. Mimi nataka niambie governor, siasa ya social media iko na siasa ya ground iko. Siasa hapa ni ya siasa ya ground. Na wewe usishurutishwe na hiyo ujinga yao wenye wanataka kuleta pale kwa social media. Sisi tuna focus hapa kwa ground na tutafanya kazi. Wameanza juzi, oh, propaganda ya mbolea, oh, mbolea mawe, mbolea nini. Ewe, mbolea ibakuro kabisa, sisi mbolea ndio bana mefaite. Mbolea tunanunua hapa, hata chief anaweza confirm hapa. Ni mbolea mzuri ambayo inafanya kazi.
Lakini barureo batsa bakula imbolea, barama machina tarazo, nibakalusia, batsa babola mbu Barasa arere imbolea ya machina. Tuseme riswa. Tuseme riswa. Sasa mimi nataka niwaambie kwa heshima kubwa ya kwamba gavana, hizo propaganda, na wewe kama wewe ni mwananchi wa hapa, usinunue mbolea kwa broker. Ukitaka kununua mbolea, enda kwa wao administrator wenyewe, ndio wakupatie mbolea ambayo, lakini ukienda kununua ati kwa third party, alafu naye ameenda amenunua ile mbolea akaweka kwa mfuko ya county, alafu anaweka zile matarazo, alafu anakuuzia shilingi 2,000, alafu unarudisha, unaanza kutuletea hapa kisirani. Amakhuwa ke endebere, endebere amakhuwa ako bana endebere. Sawa sawa.